Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu Waislamu, leo nawaletea dua adhimu sana. Dua hii inatatua matatizo mazito na magumu uliyokuwa nayo. Yenyewe ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kila moja utalisema mara 33. Utalisema mara 33. Chukua peni yako na karatasi ya kamati haya, kisha nenda kayafanyie kazi. Wallahi lazimu utakuja kunikumbuka. Dua sisi Waislamu kwetu ni ibada kwa maelezo ya Allah na maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo nakupa dua hizi takriban ziko 4, lakini unazisoma hizi kwa pamoja na kila moja utasoma mara 333. Ni mujarabu sana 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 dua hii. Dua hii niliwahi kumfanyia mtu mmoja alikuwa na shida yake katika maeneo ya Korogwe. Huyu bwana anaitwa Amiri Zagaro, wallahi alikuwa na mtihani mzito mzito sana, lakini wallahi alimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na baada ya kunieleza mambo yake, kadhia yake, wallahi dua tuliyosoma, dua tuliyofanya ilikuwa ni hii tu, na dua hii unaifanya mara 33. Mfano, utaanza na hii, utasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hii hasbunallahu wa ni'mal wakil utaisoma takriban mara 333. Kwa hiyo hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 333. Ukimaliza hiyo utasema astaghfirullah rabbi wa atubu ilaihi, astaghfirullah rabbi wa atubu ilaihi, astaghfirullah rabbi wa atubu ilaihi, astaghfirullah rabbi wa atubu ilaihi. Na hii utaisema mara 33. Wallahi dua hii ninayokusomea hapa ndugu yangu mtazamaji wa chaneli yetu hii, dua hii utakayosoma hapa hii, wallahi ukiwa na haja nzito, ukiwa na shida nzito, jambo ambalo unahisi kwamba hili mimi limenikamata mpaka moyoni, sina jinsi na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kanisaidia isipokuwa Allah, basi soma dua hii. Narudia tena, utasoma hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ukimaliza hiyo utasema astaghfirullah rabbi wa atubu ilaihi, astaghfirullah rabbi wa atubu ilaihi, astaghfirullah rabbi wa atubu ilaihi. Unasema mara 330 na ngapi? 33. Kisha baada hapo utasoma bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahi, na hii utaisoma mara 33, mara 333. Na hii bismillahir rahmanir rahim mara 333. Hii astaghfirullah rabbi wa atubu ilaihi mara 333. Na hii hasbunallahu wa ni'mal wakil mara 333. Kisha baada ya hapo ndiyo utakuja kusoma neno hili linasema ya Allah ya musabbibal asbab, ya musabbibal asbab, ya musabbibal asbab, ya Allahu ya musabbibal asbab, ya musabbibal asbab, ya musabbibal asbab, ya musabbibal asbab. Dua ni mujarrab sana hii. Sasa leo nimekusomea jinsi ilivyo hii dua. Hasa nakuomba mimi nitasoma alafu itikia amin, itikia amin. Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe akutengenezee mambo yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila panapo uzito basi akufanyie sahari. Inshallah tunaanza kusoma Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
Ya hasbunallahu wa ni'mal wakil, amin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, amin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, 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 hasbunallahu wa ni'mal wakil. Itikia tu amin, kazi yako ni kutikia amin, amin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, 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 hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tia nia hapo sasa. Hapo tia nia, tuingie katika sehemu ya pili. Tia nia, tuingie katika sehemu ya pili. Tumemaliza hasbunallahu wa ni'mal wakil, umetikia amin. Tia nia, tuingie katika sehemu ya pili inshallah. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. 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 Astaghfirullah Rabbi wa atubu ilayhi. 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 Tia tena nia. Weka nia inshallah. Weka nia tumalizie inshallah. Weka nia tumalizie. Ya Allah ya Allah musabbib al-asbab, ya musabbib al-asbab, ya Allah ya Allah ya Allah, ya musabbib al-asbab, ya musabbib al-asbab, ya musabbib al-asbab. Itikia tu amin, kazi yako ni kuitikia amin tu basi. Ya musabbib al-asbab, ya musabbib al-asbab, ya musabbib al-asbab, ya Allah ya Allah ya Allah, ya musabbib al-asbab, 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 ya musabbib al-asbab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah, kila aliyetikia dua hii kwa nia yake, kwa dhamira yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtengenezee mambo yake. Akiwa na maradhi, Allah amuondoshee maradhi yake. Akiwa na magumu na mazito aliyokuwa nayo, hakuna kuyaondosha haya isipokuwa ni wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ndo kun fayakun. Mwenyezi Mungu kitaka lako liwe basi linakuwa. Basi insha Allah ya Rabbi, tunakuomba kwa kila aliyeitikia dua hii amin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muondoshee mashida yake, muondoshee magumu yake, muondoshee yale mazito ambayo aliyokuwa nayo yanamsumbua katika mwili wake. Ana magumu ambayo hakuna fahamu magumu hayo ila ni wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya musabbib al-asbabi, ya musabbib al-asbabi, ya musabbib al-asbabi, ya musabbib al-asbabi. Insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah ndugu zangu, tumemaliza dua yetu inshallah. Basi kila aliyetiania katika jambo lake, basi Mwenyezi Mungu amuondoshee yale ambayo yanamsibu. Kila aliyetiania katika dua hii, basi Mwenyezi Mungu amuondoshee yale ambayo yako ndani ya mwili wake ambayo mimi siyafahamu, wewe Allah ndio unayafahamu. Kila mmoja siri yake hakuna atambuaye isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaomba dua hii, bahati nzuri na mvua inanyesha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuondoshee magumu yetu, tuondoshee yale ambayo yanaitusibu katika miili yetu. Kama ni maradhi ya Rabbi, tuondoshee maradhi yetu. Kama ni siri ya Rabbi, tuondoshee siri yetu. Ya Rabbi, ni nawe tuliokuwa nao hii, hakuna kuiondosha isipokuwa wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa baraka ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa baraka ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, mvua hii inanyesha kwa baraka zako inshallah. Mvua inanyesha kwa baraka zako ya Rabbi. Kipindi mvua haya yanateremka ya Rabbi, basi kila mwenye maradhi muondoshe maradhi yake, mwenye sihiri muondoshe sihiri yake, mwenye magumu aliyokuwa nayo ya Rabbi hakuna kuiondosha isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah.